Kampuni ya Boeing imeanza tena majaribio ya ndege yake ya 777X yenye mwili mpana baada ya kuchelewa kwa miezi 5. Hii inakuwa safari ya kwanza ya ndege hiyo tangu kampuni hiyo iliposimamisha majaribio yake mwezi Agosti. Kufuatia hatua hii, Boeing ilitangaza kwamba itaendelea na mpango madhubuti wa majaribio ili kuthibitisha usalama, utendakazi na kutegemewa kwa model ya 777-9. Kusimamishwa kulitokea wiki 5 tu baada ya Boeing kufanya majaribio ya ndege za 777-9. Wakati wa matengenezo ya kawaida baada ya jaribio la ndege la awali, Boeing iligundua uharibifu wa leva ya msukumo ambao haukukidhi vipimo vya muundo. Kampuni inapanga kubadilisha mabano ya injini na itaendelea na majaribio ya safari ya ndege pindi itakapokuwa tayari. 777X ndiyo mrithi wa Boeing 777, mojawapo ya ndege zilizofanikiwa kibiashara za masafa marefu. Hapo awali Boeing ilipanga kuwasilisha 777X ya kwanza kwa Qatar Airways mwaka 2020. Hata hivyo, kushindwa kwa vipengele na mgomo wa wiki 7 mwishoni mwa mwaka 2024 kumesukuma uwasilishaji wa kwanza hadi mwaka 2026. Kulingana na kampuni ya uchanganuzi wa anga ya Cirium, Boeing ina oda 481 za 777X zikiwemo 170 kutoka Emirates na 60 kutoka Qatar Airways. Wateja wengine ni pamoja na Lufthansa na Singapore Airlines.